Iwaokoe. Na utakapokuwa unatufuata katika njia ya mitandao ya kijamii kama mtandao wa Facebook ama mtandao wa YouTube, tunapatikana ndani ya televisheni ya mtandaoni inaitwa BNB TV ama Biblia Nuru ya Dunia TV. Tunapatikana kule na tunawafundisha watu maneno ya Mwenyezi Mungu. Natumai ya kwamba hapa katika sehemu hii wakaaji ni watu ambao wanamjua Mungu kado na tofauti za imani zao, lakini wanajua ya kwamba kuna Mungu. Unajua kuna sehemu ambazo tunaenda unapata watu wanasema ya kwamba hakuna Mungu, lakini katika sehemu hii najua ya kwamba wale wanaoishi wanajua kuna Mungu. Shida ni ya kwamba hawajui huyu Mungu afuatwe kwa njia gani. Ndio naona wengine ni Waislamu na wengine ni Wakristo, Buddha, Hare Krishna, Shinto na kadhalika. Ni kwa sababu Mungu ambaye wanamwamini hawajaweza kujua njia yake aliyoweka wanadamu waweze kumfuata. Ni kuna kinyozi ambaye nimenyolewa hapo. Nilipokuwa natoka hapo kunyolewa, nilimkuta mtu ambaye ni Muislamu ananyolewa pale. Kwa hivyo mtu wa kinyozi hawezi akabagua aseme wewe ni Muislamu sikunyoi, ama wewe ni Mkristo sikunyoi. Kunyoa ananyoa wote wa dini zote, lakini ikifika ni kwenda kwenye ibada, hapo ndio inakuwa kisungumkuti. Hapo ndio unapata wengine wanaenda kanisani na wengine wanaenda msikitini na wengine katika sehemu mbalimbali za ibada yao, lakini hawakusanyiki katika sehemu moja. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa kuelewa namna ama njia ambayo Mungu ameweka wanadamu waweze kuifuata. Sasa tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuchambua vitabu mbalimbali ambavyo vinatumika na imani mbalimbali. Ukiangalia kwenye meza yetu tuko na Qur'ani, na Qur'ani tumeisoma. Usifikirie tumekuja tu hivi kuipapasa juu juu. Tumeisoma kuliko Waislamu wenyewe. Tumeisoma kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, na tukaisoma tukaielewa, maana tuliisoma kwenye lugha ambaye tunaelewa. Unajua kuna Muislamu ambaye amesoma Qur'ani kwa Kiarabu akaiba tu kama poetry, lakini hawezi kujua kama inamtukana ama inamwambia nini, maana anasoma kwa lugha isiyo yake. Na mimi ndiyo ninawaambia Waislamu, someni Qur'ani kwa lugha yenye mnaelewa, wachaneni kung'ang'ana na Kiarabu. Kiarabu hutaelewa, utalazimishwa tu hapo, lakini baadaye hujui kama imekutukana ama imekwambia nini. Lakini sisi vile unavyotuona hapa, tumeisoma Qur'ani yote tukamaliza, na sio Qur'ani tu, tumesoma vitabu vinaitwa hadithi za Mtume Muhammad. Sisi historia ya Muhammad tangu kuzaliwa hadi kufa yote iko kwenye vichwa vyetu vile tunatuona hapa. Kwa hivyo tunaelewa kitu ambaye tunakisema. Biblia tumeisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo kile ambacho kiko ndani ya Biblia tunakifahamu, tunakielewa. Kwa hivyo vile tunakuja hapa, hatujakuja kukurupuka maneno, hapana. Tumekuja tukiwa na usahihi wa maneno. Kwa hivyo utakapokuwa wewe utachukua muda wako kutusikiliza bila kuangalia dini yako wala kanisa lako, utaweza kupata jambo la kujifundisha kutoka kwetu. Unajua shida, Muislamu akisikia jameni, hawa ni Wakristo wamesoma Qur'ani, anafunga masikio, hataki kusikia. Muislamu sikiliza, sio lazima mtu awe Muislamu ndiye asome Qur'ani. Kwanza hiyo ni itikadi kali sana, itikadi baya ya mtu kudhania kitabu yake lazima isomwe na mtu wa dini yake. Huo ni urongo. Qur'ani ukienda kwenye bookshop utaipata, inauziwa wanadamu wanunue. Biblia Waislamu mnunueni msome. Si kusema kwamba Biblia ni ya Wakristo huwezi soma. Soma ujue Wakristo wanaamini nini, usije ukawa wewe unazungumzia watu ambaye hauwaelewi. Sisi tukiwazungumzia Waislamu tunawaelewa A to Z, maana tumesoma na tumesoma nini? Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad. Biblia tumesoma kwa ajili ya kuelewa imani ambayo inafundishwa na Biblia, na tutaweza kulinganisha vitabu hizi mbili leo leo, si kesho. Tutaweza kuzitumia zote mbili kulinganisha hili na hili.
Tukitoka hapa tutakuwa na jumla ya maneno. Lakini wanadamu wakati watakapokuwa, hata wewe unamwachia huyo ni Muislamu tu asome Qur'ani, huyo ni Mkristo tu asome Biblia, hiyo si kweli. Na hakuna dini hata moja inafundisha hivyo. Maana ukisoma ndani ya Qur'ani, Qur'ani inataja Biblia, ile Biblia haijataja Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia ilikuwa imemaliziwa kuandikwa wakati Qur'ani inakuja. Qur'ani imekuja juzi, kama Biblia ishaandikwa na ikamalizika. Kwa hivyo hakuna siku Biblia itataja Qur'ani, lakini Qur'ani itataja Biblia, kwa sababu Qur'ani ilikuja ikaifata Biblia. Hebu nipe 29:47 kitabu cha Qur'ani. Kama ingepatikana ya baruani ingekuwa nzuri kabisa. Qur'ani inataja Biblia na inataja wale wanaotumia Biblia wakiwa ni watu wa dini zilizotangulia, maana dini ya Uislamu imekuja juzi. Na nitasoma Qur'ani, sitakuwekelea ati niseme ya kwamba hayo ni maneno ya kutunga tu. Hapana, ni maneno yaliyo na ushahidi wa vitabu. Soma andiko hiyo tusikie. 29:47 kitabu cha Qur'ani nasemaje?
Aya, kitabu cha Qur'ani 29:40 inasema hivi.
Ndiyo,
40 na ngapi?
47:29, 29:47 ama 47:29, kuna kitu kama hiyo, lakini naona ni
Aya, 29:47.
ndiyo.
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
Hiyo ni Qur'ani naongea, na ni Qur'ani tunasoma, si gazeti wala kitabu kingine, ni Qur'ani. Namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Basi kwa hivyo Qur'ani inajua Biblia. Ukiona 1 2 1 2. Ukiona leo Muislamu anayekataa Biblia ni Muislamu asiyesoma. Maana Qur'ani inataja Biblia, lakini Qur'ani haijatajwa ndani ya Biblia. Kwa sababu gani? Tunasema Qur'ani ni kitabu ambacho kimekuja juzi, ambaye kimekuja wakati ambapo Biblia imekuwa ishakuja na ikaandikwa na ikamalizika. Kwa hiyo nataka tuweze kuomba, baada ya maombi tuweze kuingia kwenye mnakasha, yaani tuweze kuwa kwenye mafundisho moja kwa moja, na tunawakaribisha wakaaji wote wa sehemu hii. Mfalme wa ajabu, Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Asanti kwa afya na afua ambayo umetukirimia bure tu, si kwa sababu sisi ni wazuri kuliko wale ambao wamelala mauti, bali kwa sababu ya neema zako umeweza kutuneemesha, mfalme wa amani. Tunaomba uweze kututumia kama chombo, tuweze kunena yaliyo yako, watu wa sehemu hii waweze kusikia yaliyo maagizo yako, wajiandae kwa ajili ya ufalme wako unapokuja mara ya pili. Tunaomba kwa ajili ya Waislamu pamoja na Wakristo wote ambao wako katika sehemu hii. Bwana, uwaondolee moyo wa kiburi, uweze kuwapa kunyenyekea, ili neno lako liweze kupata nafasi ya kuwabadilisha. Tunaomba Kenya yetu hii iweze kutubarikia, tuondolee magonjwa ambayo yanatusumbua, ili jina lako liweze kutukuzwa. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. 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 Kwa hivyo ninaomba kama wewe ni Muislamu, kwanza uweke jaziba kando. Kama wewe ni Mkristo bado uweke jaziba kando. Haya ni maneno ya Mungu ambaye haihitaji jaziba. Sikiliza maneno ambaye yataweza kuwa yanaendea ama yanahubiriwa katika sehemu hii. Inawezekana tangu uzaliwe haujawahi kusikia Wakristo ambao wamesoma Qur'ani, basi leo utawasikia. Na kile ambaye kimetuleta hapa ni baada ya kujua ya kwamba Waislamu wako katika sehemu hii na tunawahitaji kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo ndio sababu imetuleta hapa. Kwa hivyo hakuna haja tujifiche kwenye kona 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 kona, hapana. Hiyo ndio sababu. Na tuko na ujumbe ambao wanahitajika wasikie, na hatuwezi tukaenda kuhubiria kwa msitu, maana kule kwa msitu hakuna Waislamu. Waislamu wako huko kwenye vijiji vijiji ambaye tunawatafuta ili waweze kujua ukweli, maana hakuna kitu kibaya kama wewe ufikiriaje mama yako ndiye anajua kupika, wakati utakapotoka utembee ndio utajua kuna mama mwingine anajua kupika kuliko mama yako.
Hivyo ni vizuri uweze kuangalia imani za watu wengine. Hebu nipe Qur'an 16:25. Kwanza, Mtume Muhammad hakuwa mtu ambaye anazuilia maneno ya Mungu. Muhammad amepeana nafasi ya watu wazungumze maneno ya Mungu. Kwa hivyo kama kuna Waislamu leo wafuasi wa Mtume, lazima wawe tayari kusikiliza maneno ya wasiokuwa Waislamu. Soma andiko hiyo.
Qurani 16:125 inasema hivi:
Inasema nini?
waite watu katika njia ya Mola wako
Waite watu katika njia ya Mola wako. Ndiyo.
kwa hekima na mawaidha mema,
Kwanza kwa hekima na mawaidha mema,
na ujadiliane nao
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
kwa namna iliyo bora,
Ndiyo,
sio kwa kuwatukana wao
si kwa kuwatukana wao.
au kutukana dini yao.
Basi Muislamu yoyote ambaye ana matusi kwenye mdomo wake si Muislamu. Muislamu wa kweli ni yule aliye na maneno mazuri, ambaye anaweza akalinganishia mtu akamuelewa. Lakini wewe kama ni Muislamu, ukisikia Qur'ani inasomwa unajaa jaziba, jua ya kwamba Uislamu wako una mashaka. Kwa hivyo kitu ambaye nataka niweze kukujulisha ni ya kwamba katika Qur'ani inasema ya kwamba waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, si kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao. Hiyo ni Qur'ani. Sasa mimi naomba niingie kwenye Biblia. Biblia nayo inaagiza nini? Katika Petro wa kwanza 3 mstari wa 15. Kama una swali usiwe na haraka ya kuuliza swali. Nafasi ya maswali ipo na tutakupea microphone. Kwa hivyo saa hii hakuna nafasi ya maswali kwa saa hii. Ngoja usikilize tunafundisha nini, alafu baadaye ndio uulize swali. Soma andiko hiyo. Kwa hivyo kama una swali wewe utakaa utulie.
Aya.
Baada ya sisi kumaliza somo letu tutakupea nafasi uulize swali. Haya, soma andiko hiyo.
Waraka wa kwanza wa Petero
Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 15.
3 mstari wa 15 inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema
Nasema nini?
muwe tayari siku zote
Muwe tayari siku zote. Wakristo nao Biblia inawaambia wawe tayari siku zote kufanya nini?
kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini
Kumujibu kila mtu awaulizaye habari ya tumaini.
lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Ndiyo. Na kwa hivyo kila Mkristo lazima awe tayari kujibu kile ambacho Waislamu anauliza, lazima Mkristo ajibu. Kwa hivyo Mkristo lazima awe tayari kujibu maswali yoyote anayeulizwa ya imani yake. Ukiona Mkristo anaogopa maswali, si Mkristo. Mkristo wa kweli ako tayari kuelezea imani yake kwa ushahidi wa maandiko. Kwa hivyo leo nafikiri ya kwamba mtaweza kutusikiliza. Tunawaomba, hatuwalazimishi, tunawaomba mtupe masikio peke yake. Sasa tunaingia katika sehemu ya pili. Wakristo kwanza wanaelezewa na Biblia ya kwamba waweze kuwa na amani na watu wote. Hebu nisaidie mu kitabu cha Waibrania 12 mstari wake wa 14. Kwa hivyo leo nataka niweze kuwaelezea habari njema za Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye msikitini habari hizo bado hazijafika. Hebu soma andiko.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Ndiyo. Kwa hivyo lazima Mkristo aweze kutafuta amani kwa watu wote. Kaa na amani na Waislamu, kaa na amani wasiokuwa Wakristo, kaa na amani na watu wote. Kwa hivyo dini zote mbili hizi zinaweza zikakaa chini zikaongea na bado amani ikadumu. Lakini ukiona Muislamu ambaye akisikia mtu amesoma Qur'ani anakurupuka huko na matusi, huyo si Muislamu, ni kanzu tu alinunua akavaa na kofia. Lakini Uislamu ni mteja, ajui. Sasa tunaingia katika sehemu ya fundisho sasa. Hapa kuna yule ambaye leo tunataka tumzungumzie na sio mwingine, tunataka tumzungumzie Yesu. Maana Yesu kuna watu duniani wanamjua na kuna watu duniani hawamjui. Kwanza Waislamu hawamjui Yesu, na tena siogopi nikisema hivyo, hakuna Muislamu aliye duniani anamjua Yesu. Labda leo Muislamu asikie ajue Yesu ni nani.
Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Mathayo 16 mstari wa 13. Yesu wakati alipokuwa hapa duniani alikuwa na shida hii hii tu ambaye tuko nayo leo. Kuna watu wanaishi duniani wasiomjua Yesu, wanamzungumzia kivingine. Kama Waislamu leo ukiwauliza Yesu ni nani, watakwambia ni Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu aliyetumwa kwa Waisraeli peke yao. Hao ndio Waislamu. Kama nimedanganya juu, sema ni urongo. Haya, soma andiko.
Kitabu cha Mathayo 16:13 inasema hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Inasema nini? Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
akawauliza wanafunzi wake akisema,
akawauliza wanafunzi wake akisema nini?
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndiyo. Nani? Wanani? Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Nini? Unaona, kuna wengine wakati wa Yesu walikuwa wanamuita Yesu Yohana Mbatizaji, wengine
wengine Eliya,
na wengine walikuwa wanasema Yesu ndiye Elia, wengine
wengine Yeremia
na wengine walikuwa wanasema Yesu ndiye Yeremia, Nani?
au mmojawapo wa manabii.
Na wengine walikuwa wanasema labda mmojawapo wa manabii wa zamani ambaye amefufuka. Ndio
Akawaambia,
Yesu sasa akawauliza wanafunzi wake,
ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
nyinyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Simioni Petro akajibu
Simioni Petro akajibu akasema nini?
akasema, wewe
Wewe.
ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kumbe Petro yeye alijibu swali ya Yesu akasema, wewe Yesu ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa tunauliza Yesu, Petro alipata mtihani ama alianguka mtihani? Teremka chini.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simioni Bar-yona,
heri wewe Simioni mwana wa Yohana.
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Bali kwanza sikiliza hapo, Petro alijibu swali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu haikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo leo Wakristo wote duniani, makanisa yote duniani wanakubaliana kwa shangwe, Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa tunauliza Waislamu, nyinyi hii habari mko nayo Waislamu ama ni mteja kwenu? Qur'ani 9:30. Sasa soma hiyo. Sasa hapa ndio patakuwa patashika suruali kushanika. Hapo hapo sasa. Soma andiko.
Qur'ani 9:30 inasema hivi: na Mayahudi wanasema
Inasema nini? Ate Mayahudi wanasema nini?
Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Ate Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mungu,
na Wakristo wanasema
na Wakristo wanasema nani?
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Twende.
Haya ndiyo wasemayo
Hayo ndiyo wasemayo
kwa vinywa vyao pasi na kuyapima.
pasina bali
Wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla ya Mwenyezi Mungu, kabla yao.
kabla yao. Kwa hivyo kitu ambayo Waislamu wanadai leo pamoja na Qur'ani yao ya kwamba Wakristo kusema Yesu ni mwana wa Mungu, Wakristo wamekufuru, yaani wamemtukana Mungu. Kusema tu Yesu ni mwana wa Mungu, Waislamu wanasema basi hayo ndiyo matusi ya Wakristo. Sasa sisi tumekuja na hatujakuja kwa vita ya mkono, tumekuja tukiwa na ushahidi wa maneno. Sisi sio makafiri kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Wale wanaokataa Yesu ni mwana wa Mungu ndio hawajui kama nani? Kama Waislamu. Sasa Waislamu tunauliza, kwa kweli ninyi Waislamu pamoja na Qur'ani ambayo mnaitumia, mnakubaliana ya kwamba Mungu ana mwana ama mnakataa? Qur'ani Suratul Bakara inaitwa sura ya ng'ombe wa majano, sura ya pili aya 116. Sasa sikiliza hapa, na ninaomba Muislamu ambaye ni msomi anayesoma hapa, usikuje tu kukurupuka maneno hapa. Jua ya kwamba hapa hatuhitaji maneno, Tunahitaji hoja ya msingi. Hebu soma andiko hiyo.
Na makafiri wanasema
Hata makafiri wanasema nini?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Unaona, hii ni Qur'ani inadai wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto ati ni makafiri. Kwa hivyo leo Waislamu watakapokuwa wamekaa peke yao wanasema ya kwamba tuwahubirie hawa makafiri kwa sababu hawajui ya kwamba Mungu ni wa pekee, hana mwana. Kwa hivyo Waislamu hawawezi wakahubiri Yesu ni mwana wa Mungu abadan. Na sisi kama Wakristo tunawaambia Waislamu wote mnaosikiliza sauti hii, bila kukubali Yesu ni mwana wa Mungu, ndugu zangu, jehanamu inawakodolea macho. Kwa nini? Yohana 3:36. Si ya kwamba ni mimi nimesema, ni Biblia inasema hilo. Na kama kuna mtu ambaye ni mhubiri na hajawahi kuhubiria Waislamu habari hii, ni mhubiri muoga na asiyehubiri kweli. Maana kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni kweli na ni kweli isiyopingika. Soma andiko hiyo,
Yohana 3:36.
Yohana 3 mstari wa 36 inasema nini?
Pumzi ya Mungu inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Yule anayemwamini mwana yuna uzima wa milele,
asiyemwamini mwana hataona uzima.
asiyemwamini mwana hataona, hataona.
Uzima, uzima
Kwa hivyo Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani wamesema Mungu hana.
mwana.
Sasa uzima watatoa wapi? Uzima watatoa wapi? Labda wadanganywe tu msikitini tu, lakini ikija sasa ni maneno ya ukweli bayana, uzima kwa wanaokataa Yesu ni mwana wa Mungu abadan. Ukienda mbinguni upata Muislamu ujue umepotea. Labda Muislamu ambaye atakayekubali Yesu ni mwana wa Mungu akiwa hai, ukiingia kaburini, hiyo ndiyo imani ya kweli. Imani nje ya mwana wa Mungu ni imani badia ya kutungwa na watu tu. Lakini watu wengi wanaogopea kusema kwa sababu wanataka amani ya mambo ya Mungu. Katika mambo ya Mungu lazima uhubiri vile ilivyo. Hata Muislamu anaposema Yesu ni kafiri, Wakristo ni makafiri, hiyo ni imani yake na ahubiri tu. Si ati ya kwamba leo Muislamu akuje na spika aseme Wakristo nyinyi mnasema Yesu ni mwana wa Mungu, nyinyi makafiri. Sema tu, maana ni imani yako na mdomo ilipii kodi. Lakini kitu ambayo inahitajika ijulikane ni ya kwamba kila mmoja anahitajika amsikilize mwenzake. Sasa sisi kama Wakristo tumekuja, Waislamu sikilizeni hoja zetu, na mkiwa mtaweza kuvunja hoja moja yetu, njoo mzima mzima kuja tuambie nyinyi hapa mmedanganya, kweli sio hivyo, ni hii. Sisi tuko tayari. Tutakuja hapa kwa sababu ya kupigana na mtu hapana. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuleta hoja iliyo na msingi wake. Sasa kwa sababu Qur'an imesema ya kwamba wale ambao wanasema Mungu ana mwana ni makafiri, tunauliza Qur'ani sasa, kwa nini unakataa Mungu hawezi kuwa na mwana? Qur'ani 601, hapo ndiyo kwenye ugonjwa, tutibu huo ugonjwa, Waislamu wote waende mbinguni, wote waende mbinguni kama watakubali kusikiliza. Nataka nikwambie yule inasema nini?
Yeye
Na naomba Muislamu asikilize hapa, maana ile donge nitakuwekea hapa ya hoja, hata uweze kufanya nini utauvunja, ya kwamba ati Mungu anawezekanaje awe na mwana na hali hana mke. Hiyo ndiyo hoja. Kwa hivyo Muislamu yoyote ambaye leo anakataa uwana wa Yesu kwa Mungu ni yule anayesema Mungu anawezekanaje awe na mwana hali hana mke. Kwa hivyo leo tukiwafundisha Waislamu hapa, Mungu anaweza akawa na mwana hata kama hana mke, ni nini kitawazuia wasibatizwe? Ni nini kitazuia? Watakosa kubatizwa tu kwa sababu ya kitu ambayo inaitwa itikadi, si kwa sababu ya ukweli mlio nayo, ni itikadi tu. Sasa mimi nataka niseme kwa mawazo hayo hayo ambayo Waislamu wanayoyatumia, ati Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Nisaidie Qur'ani 18 mstari wake wa 50. Soma hiyo tusikie.
Kitabu cha Qur'ani sura ya 18 mstari wa 50.
Ndiyo, na Muislamu yule nimemuona hapa, sijui alikuwa anataka kuuliza swali. Sikiliza hizo vitu, usikuje hapo ukaanza kukurupuka maneno yako. Sikiliza ile vitu tunaongea hapa. Kwanza sikiliza hiyo hoja, ukikuja ukuje nayo. 18:50 Qur'ani.
Na kumbukeni tulipowaambia malaika,
Na kumbukeni tulipowaambia malaika, subiri. Hapa ni Allah aliwaambia malaika. Aliwaambia nini?
msujudieni Adam,
Malaika waliamrishwa wamsujudie Adam na Allah.
Basi wakamsujudia
Malaika walikubali wakamsujudia Adamu.
isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini
Ndiyo, yeye alikuwa miongoni mwa majini Ibilisi.
na akavunja amri ya Mola wake.
Ibilisi alivunja amri ya Mola wake. Endelea.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu?
Je, Waislamu wanaulizwa, mnamfanya yeye Ibilisi na kizazi chake kuwa marafiki? Swali inakuja kwa Waislamu. Huyu Ibilisi Qur'ani imedai ana kizazi. Sasa kama Ibilisi ana kizazi, alizaa na mke gani? Waislamu wa hapa mtuletee mke wa Ibilisi aliyezaa naye kizazi. Ndio mkuje mseme Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Naye Ibilisi alitoa wapi? Ama mke wake nani? Kama Ibilisi anaweza akazaa bila mke, kwa nini Mungu asizae bila mke? Jamani, kwa nini mnadumisha Mungu? Ati lazima Mungu awe na mke ndiye azae? Haiwezekani. Mungu ana mwana na hiyo haipingiki. Lakini kuna kitu moja nataka niwajulishe wapendwa mnaonisikiliza. Mtume Muhammadi amekuja baada ya mitume wa Yesu kufa. Yesu amekuwako duniani, akafa na akafufuka na akaenda mbinguni. Ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja baadaye miaka ya 610 juzi tu. Na wakati anapokuja Mtume Muhammadi amepata Biblia imekamilika kuandikwa, lakini shida ambayo Mtume Muhammad alikuwa nayo yenye ilimpiga chenga kujua uwana wa Yesu kwa Mungu ni Qur'ani 7:157. Kama Mtume Muhammad angejua tu kusoma, angejua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini maskini wa Mungu hakujua kusoma. Hiyo ndio matatizo. Soma andiko.
Inasema,
Na kama kuna Muislamu anasema Muhammad alijua kusoma, aje hapa tumuone leo akidanganya watu.
inaitwa Suratul Araf.
Nisomee sura ya 7:157.
Inasema hivi: ambao mnamfuata mtume nabii aliye ummi,
Ndiyo, ambao mnamfuata mtume nabii aliye ummi.
asiyejua kusoma wala kuandika,
Kumbe Mtume Muhammad hakujua kufanyaje?
hakujua kusoma wala kuandika.
Sasa kama Mtume Muhammad hakujua kusoma, angesomaje vitabu ambavyo vilimtangulia? Angesomaje? Sasa shida alikuwa hajui kusoma, hakusoma Biblia ajue Yesu ni mwana wa Mungu. Baadaye watafsiri wa Qur'ani wenye wametafsiri Qur'ani kutoka kwenye Kiarabu kuja kwenye Kiswahili, hao ndio wamesoma Biblia na wakajua ndani ya Biblia Mungu amemuita Yesu mwanawe. Qur'ani 2:116, piga fafanuzi yake.
Inasema hivi,
Ama sababu ni suru ya aya. Hawa sasa wenye kutafsiri Qur'ani akina waliokuwa shehe mkuu ama kadhi mkuu wa Kenya Abdalla Farisi, hawa ndio walijua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wasikilize hapo, hiyo ni Qur'ani inasomwa, si Biblia. Lakini wanajua Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu Mungu amemuita mwanawe. Alafu leo usikie mtu anakurupuka ate kusema Yesu ni mwana wa Mungu, wewe ni kafiri. Shindwe kabisa. Soma andiko hiyo bwana.
kitabu cha Qur'ani
Qur'ani 2:116, fafanuzi ya hiyo aya. Hebu isome tuone mtafsiri wa Qur'ani anaelezea nini katika hiyo aya.
aya inasema hivi:
Mimi nashukuru na ninapata faraja ndani ya moyo wangu, maana najua ya kwamba Waislamu katika sehemu hii hata kama hawajakuja hapa wanasikia sauti inawafikia. Hiyo tu ndio Biblia inasema ya kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa iwe ushuhuda. Sio lazima uamini, lakini usikie tu. Soma andiko.
Wakristo wanadai kuwa
Wakristo wanadai kuwa
wanamuita Isa mtoto wa Mungu
wanamuita Yesu mwana wa Mungu.
kwa sababu eti Mwenyezi
Ndiyo. Rudia tena.
Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Kama Sasa tunajadili nini jamii? Wakati Qur'ani imemaliza mjadala ya kwamba katika vitabu vya Wakristo Mungu mwenyewe amemuita mwanawe. Sasa tumkatae kumuita mwana wa Mungu kwa nini wakati Mungu amemuita mwanawe? Sikie hiyo. Yaani mambo yako wazi. Ni vile watu wameweka itikadi zao. Tusome Qur'ani, tusome Qur'ani. Wewe chunga sana. Qur'ani tutasoma tena, tutakuja mpaka ndani ya msikiti. Siku zikiendelea endelea tu. Sasa kitu ambaye nataka niwaambie ni hii ya kwamba kama Qur'ani itakubalika kusomwa, Waislamu wote watamalizia makanisani.
Watamalizia makanisani. Lakini kuna kitu moja ambaye nitawaambia Wakristo nao wamesababisha Ukristo uonekane kama takataka. Kwanza wanawake wa Kikristo kuvaa baya. Napata msichana mwanamke anavaa nguo baya kabisa na anaenda kanisani, malaya mkubwa. Sasa wewe si ukae tu uende ukauze mwili wako, kwa nini unaenda kanisani wewe? Hii Waislamu wacheni niwaambie, hawa Wakristo mnaona wamevaa mavazi mabaya ni makahaba tu wamejificha kanisani, si Wakristo. Usidanganywe na mtu. Wakristo wa kweli wanavaa vizuri kama Waislamu. Waislamu kwa kuvaa hiyo nawapea eko sawa kabisa, lakini Wakristo wamepotea. Hiyo ni ukweli wa mambo, na ni Biblia wamekataa. Biblia imeelezea namna ya Waislamu wa Kristo kuvaa, lakini sasa karibu waende uchi, na sasa hiyo wanaenda kanisani. Wachungaji wale wanahubiria wao ni kuambia tu praise God, pokea makontainer. Unapokea makontainer na hujawahi uza hata juu. Container unataka za nini? Hii ndio shida. Makanisa imejaa mengi, kama hata majina ya kuita ni kama imeisha kwa Biblia. Makanisa imeanza kuitwa kama number plate ya gari, KBA, KBB. Ni duka za watu tu, business, sio kuhubiria watu. Unaona Ukristo mwenyewe umeharibika, umeharibiwa na watu. Sasa tunapokuwa tunaendelea na statement yetu hiyo ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa ushahidi kabisa wa maandiko. Kwa hivyo usije ukaangalia picha ya Wakristo hawa ambao unaona bububu hapa ukafikiria huo ndio Ukristo. Hawa wanaitwa Makristo wa uongo, wametabiriwa na Biblia. Lakini kuna Wakristo wa kweli ambao tayari mpaka wa sasa wanashikilia ukweli wa Biblia. Wachana hawa wengine wamejificha kanisani, kanisa imekuwa ni msitu wao. Sasa leo tunaposema ya kwamba Mtume Muhammad alipigwa chenga na maandiko yaliyomtangulia, tuko na hoja kabisa ya kwamba Muhammad hakujua kusoma. Kama kuna Muislamu anabisha, njoo ubishe, sema Muhammad alisoma. Uniambie alisoma nini? Hakuna. Hiyo ni kweli, hata mnajua, hata nyinyi mnajua. Na ndiye anaitwa mtume aliye umi, asiyejua kusoma wala kuandika. Hata Qurani yenyewe ameandikiwa tu na vijana wanne. Sasa tunapokuja katika habari za Yesu kuwa mwana wa Mungu, ninataka nikuonyeshe Muhammad alipiga chenga. Chenga gani? 43:81 Qur'an. Sikiliza chenga yenyewe hapo. Kama Muhammad angejua Yesu ni mwana wa Mungu, angekuwa mwinjilisti mzuri katika bara la Arabu. Na hatugeona Waislamu na kuu. Maana leo naona Muislamu ati ni Mkikuyu. Kitabu ya Waarabu unafanya nayo nini sasa? Badala uelewe sijui unafanya nini. Wachana na kitabu ya wenyewe maana. Soma andiko hilo. Hata ndio naona Mtume Muhammad anasema mtume Mwarabu kwa Waarabu. Si ati leo unakuja hapa Nakuru unaanza kuniambia mimi Mkikuyu maskini wa Mungu ati niende kwa msikiti niende nikaswali kwa Kiarabu. Mimi Kiarabu na mimi Mkikuyu wapi wapi sasa? Soma andiko maana.
43:81 inasema hivi, sema
Inasema nini? Sema Mtume Muhammad waambie.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
Naomba Muislamu usikilize hii, maana hii nakupiga kibano wewe hujawahi ona. Na kama Mwenyezi Mungu angefanyaje?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
angalikuwa na mtoto,
kama angelikuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza kumwabudu.
Kumbe Muhammad anajua habari ya kwamba mwana wa Mungu hufanywaje?
Anaabudiwa.
Waislamu, hebu tegeni masikio na mtege tena. Tegeni vizuri hapa. Muhammad hakatai kuabudiwa kwa mwana wa Mungu, ni vile hajui Mungu ana mwana. Kwa hivyo leo Muhammad akafufuka leo, tukampea injili hii, atakuwa wa kwanza kwenda kumsujudia Yesu. Papo. Ile kitu kilisababisha Mtume Muhammad asijue ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, maana hakujua kusoma. Hiyo ndio maskini shida ilikuwa hapo. Sasa kwa sababu wewe unajua kusoma na mimi najua kusoma, wacha tuingie kwa maandiko sasa tuone kama Yesu ni mwana wa Mungu. Na hatutaenda kwa maandiko ya Mtume Muhammad, tutaenda kwa maandiko ambaye yalimtangulia Muhammad. Tunamuuliza Mtume Muhammad, hivi wewe Mtume Muhammad, maandiko yaliyokutangulia ni maandiko gani? Qur'ani 2:121 Qur'ani.
Inasema hivi,
Hey, Muislamu aliye na akili zake timamu hawezi akaondoka mahali yako, anatakikana akuwe amekaa kitako na kalamu na karatasi, anisikilize akiandika hoja zangu, aende akafanyie ukarabati mahali ataenda kukaa. Soma andiko bwana.
wale katika alkitabu
Wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu, kitabu cha Kwanza kilitangulia Torati, kilichotangulia kingine kinaitwa Injili.
tuliwapa kitabu Torati Injili,
Kwa hivyo Muislamu yoyote ambaye anakataa Torati, Muislamu yoyote anayekataa Injili na Zaburi si Muislamu.
Zaburi
Kwa hivyo Mtume Muhammad anakubali Torati, Mtume Muhammad anakubali Injili na anakubali Zaburi. Sasa tunamuuliza Mtume sasa na tunauliza Qur'ani, hii Torati, Zaburi na Injili inapatikana ndani ya kitabu kipi? Qur'ani 16:125, tafsiri ya Barwani. Sasa sikiliza vitu.
Inasema
Ndiyo
16.
16:125
Naye maneno ya Muhamedi yanasema hivi.
yanasema nini?
Maneno ya Muhamedi yanasema 1625,
Ndiyo. Alafu niko na hadithi nyingine ya Muhammad hapa inaitwa Minhaji Muslim. Sijui kama iko hapa. Kuna Minhaji Muslim nafikiri. Aha, Minhaji Muslim sijaipata hapo. Aha, inasema nini?
110 na ngapi? 116,
110. Naomba uniwekee hiyo Minhaji Muslim hapo, alafu nikufundishe vitu fulani ambaye ziko hapo. Haya, sasa naomba unisomee 16:125.
125.
Alafu nisomee fafanuzi hiyo haya.
Waite.
Nataka unisomee ujadiliane nao.
Inasema hivi.
Kwa fafanuzi.
Na inasema hivi, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Ndio. Mtume anasema wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia
katika watu wa Biblia,
katika watu wa Biblia.
yaani Wayahudi na Wakristo.
Nani na nani? Kwa hivyo kitabu ambacho kilitangulia kwa mujibu wa Qur'ani kinaitwaje? Kinaitwaje?
Biblia ni Qur'ani
Tumeongeza ama ni Qur'ani? Inasema Biblia ni kitabu kilifanyaje?
kilitangulia.
Sasa kama Biblia ni kitabu kilichotangulia, Mtume Muhammad alikuwa achukue muda wake asome, lakini shida hakujua kusoma wala kuandika. Sasa tusome sasa. Hii ni Biblia, habari za Yesu kuwa mwana wa Mungu ambaye anafaa kuabudiwa ni za kweli ama si za kweli? Waibrania 1 mstari wa 6. Sasa soma tusikie
Waebrania 1 mstari wa 6, pumzi ya Mungu
inasema nini?
inasema hivi 1:16, 1:6,
Ndiyo, Waibrania 1 mstari wa 6 inasema nini?
hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza
Hata amletapo mzaliwa wa kwanza, ndiyo anasemaje?
ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu,
Kumbe mzaliwa wa kwanza wa Mungu, Mungu ameamurisha malaika wote wafanyeje?
wamsujudu.
Sasa Waislamu wamebaki wapi kumsujudia Yesu wakati malaika wenyewe wanamsujudia Yesu? Alafu leo nasikia Muislamu anakurupuka, Yesu ni mwanadamu tu. Wewe ni Muhammad tu alikupiga chenga, kwa sababu shida yake hakujua kusoma vitabu vilivyotangulia yeye. Yesu si kama wengine wote. Biblia inasema ya kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu ambaye Mungu alimuleta na akaamurisha malaika wote wamwabudu. Sasa tunauliza, ndani ya Biblia kuna wale ambao walimpata Yesu na wakamsujudia ama alisujudiwa? Maana kama Mtume Muhammad amesema kama Mwenyezi Mungu angekuwa na mwana ningekuwa wa kwanza kumwabudu. Kwa hivyo Muhammad hawezi akakataa kuabudu mwana wa Mungu, anajua anaabudiwa, shida tu hajui kama ako naye. Sasa tunaingia, mwalimu wangu, naomba unisaidie kitabu cha Yohana cha Mathayo 14:33.
Naam, na inasema hivi Mathayo 14:33
Inasema nini? Inasema nini?
inasema kwamba nao walikuwemo ndani ya chombo
Na wale ambao walikuwemo ndani ya chombo
wakamsujudia
wakamsujudia wakisema nini?
wakisema, hakika, hakika, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Ate nini? Ati nini? Maliza. Ni nani? Kumbe waliokuwa na Yesu walijua Yesu ni mwana wa Mungu, wakafanyaje? Na Mtume Muhammad amekuja juzi tu na Yesu tayari ashasujudiwa, alafu yeye aseme ya kwamba hatasujudiwa.
Wakamsujudia. Naam, kabisa.
Sasa tutamuelewaje?
Tari sana elimu
Itabidi tumkatae. Kama hatutamkataa akubali.
akubali.
Simple as that. Sasa kitu ambacho watu wa Mungu tunahitajika tujue, ni vizuri kuweza kuweka vitabu zote ziongee, ndio hizo zinaongea.
Zinaongea. Sisi hakuna kitu tunasema, maandiko yenyewe yanaongea yenyewe. Sasa tunakuja tunaingia ndani ya Biblia, tunapata ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alisujudiwa. Sasa habari zinakuja namna gani? Nisaidie kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 9 mstari wake wa 20. Utapata ya kwamba hata Paulo, unajua leo unasikia Waislamu wanasema ya kwamba Paulo ni mtume wa uongo, na nitasoma baadaye katika Minhaji Muslim, alafu niweke hoja yangu. Muislamu atakayeweza kuivuja atavuja baadaye. Hebu nisaidie Matendo ya Mitume 9 mstari wa 20. Nasema nini?
Inasema hivi: mara akamhubiri Yesu katika masinagogi
Ndiyo. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi.
kwamba yeye ni mwana wa Mungu,
Kumbe Yesu alihubiriwa ndani ya masinagogi kwamba
ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu.
yeye. Sasa sisi ni ya nani tusihubiri habari hizo? Waliotutangulia walihubiri hii, na sisi tumeshika mkondo huo huo ya kwamba tunawahubiria watu wa hapa, Waislamu wote wanaotusikiliza. Maana hii ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu kwa Wakristo ina matatizo sana, lakini kwa Waislamu ndiyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi rajiun.
Hapo ndio msiba bana. Lakini tukija kwa Wakristo hili jambo linaeleweka wazi. Yesu ni mwana wa Mungu. Mtu awe full gospel sawa, awe Katoliki anakubali, lakini ukienda tu msikitini tu pap, Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio imani. Imani ambayo inakataa Yesu ni mwana wa Mungu si ya kweli. Natoa ushahidi 8:35 hadi 37 Matendo ya Mitume. Hiyo ni imani ili isiyo sahihi. Usije ukafanya matua ya kwamba wewe unajivunia kuwa Muislamu kwa sababu unafunga saumu. Ukifunga saumu na ukubali Yesu ni mwana wa Mungu, jikoni na kungoja bado. Soma andiko bwana. Na sio kula chips, ni kuungua. Usifikirie ninasema jikoni, ufikirie ni kula chips. Ni kuchomwa moto wa milele. Soma andiko.
Yule towashi akamjibu Filipo akasema,
Yule towashi akamjibu Filipo akasema nini?
na kuomba nasema hivi, na kuomba nabii huyu asema
Na kuomba huyu nabii anasema
maneno haya kwa habari ya nani?
maneno haya, huyu nabii anasema kwa maneno ya nani?
Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Tupe habari.
Filipo akafunua kinywa chake naye akaanza kwa andiko lilo hilo, akamhubiri habari njema za Yesu.
Ndiyo, tupe habari.
Wakawa wakiendelea njiani,
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema,
Yule towashi akasema, ndiyo,
tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
maliza.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako, ndiyo, tupe habari.
wote inawezekana. Akajibu akanena,
Akajibu akanena,
naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu,
kumbe imani ya kweli ni kuamini Yesu ni mwana.
wa Mungu,
Imani ya kweli ni kuamini Yesu ni mwana.
wa Mungu.
Kama hujaamini hivyo, my friend, jehanamu inakukodolea macho. Wewe ni Muislamu, unafunga saumu, unasali mara 5 kwa siku, lakini haukubali Yesu ni mwana wa Mungu, uko taabani. Nakwambia ukweli, lakini saa hii hautanielewa. Siku utakapoingia kaburini, ukitolewa hapo ndio utashangaa. Imani ya kweli ni ya kuamini Yesu ni mwana wa Mungu na ilihubiriwa. Hebu nisaidie Wakorintho wa pili 1 mstari wake wa 19. Usikie waliohubiri Yesu ni mwana wa Mungu. Injili ilikuwa inawekwa hivi zamani kabla hujazaliwa. Manabii na mitume walihubiri Yesu ni mwana wa Mungu. Nabii yoyote ahubiri Yesu ni mwana wa Mungu ni nabii wa uongo. Nabii wowote leo hakubali Yesu ni mwana wa Mungu, false prophet, nabii wa uongo. Soma andiko hiyo,
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 1:19 inasema nini?
inasema hivi: maana mwana wa Mungu
Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu,
Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, Hakukuwa ndiyo na sio, bali katika yeye ni ndiyo.
ndiyo, ndiyo, maliza, ndiyo, Bali ni nini? Kwa hivyo mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiri.
Aliyehubiriwa.
Alafu leo mtu anakuambia ati wewe ukahubiri mtu mwingine. Usihubiri mtu mwingine kwa sababu Yesu ndiye wa kuhubiriwa, watu wamwamini. Kwa sababu gani? Mungu alimtuma mwanawe. Unajua kuna watu wanajua Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Hao ni watu wale tunasema bububu, wasiosoma maandiko. Yesu alikuweko hata kabla Mariamu hajazaliwa. Yesu yuko. Usifikirie Yesu amezaliwa na Mariamu. Usifikirie hiyo. Ukifikiria hiyo umeanguka mtihani. Kwa nini? Nisaidie kitabu cha Yohana 8:58. Yesu alikuweko hata kabla Ibrahimu. Sasa Ibrahimu na Mariamu, nani mzee kuliko mwingine? Alafu leo nasikia huyu kijana wa Mariamu. Kijana wa Mariamu saa ngapi? Wakati alikuweko hata kabla Ibrahimu. Lakini wakati huo alikuwa mwana wa Mungu, na ndiyo Mungu sasa akamtuma mwanae na akasema amemtuma mzaliwa wake wa kwanza, na akaamrisha malaika wote wamsujudu. Alafu leo nasikia Waislamu wakisema hatuwezi kumsujudia Yesu, ni mwanadamu. Kwa nini Allah aliambia malaika wamsujudie Adam, ama Adam alikuwa Mungu? Soma andiko.
Inasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
Ndiyo. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
yeye Ibrahimu asija kuwepo,
yeye Ibrahimu asijakuweko.
mimi niko.
Kumbe hata kabla Ibrahimu kuweko Yesu.
Alikuwepo.
Alafu mtu akwambie Yesu amezaliwa na Mariamu. Ni mtu aliye na elimu ndogo tu ya maandiko, lakini si kupenda kwake.
Elimu
Tunasema ni msiba. Mwarabu anasema inna lillahi.
wa inna lillahi rajiun.
Sasa tunakuja tunaingia tunasema huyu mwana wa Mungu sasa ambaye si mwingine ni Yesu Kristo, kwa nini Mungu akamtuma hapa duniani? Nisaidie Mathayo Yohana 3:16 hadi 17.
Naye
Na usisahau Muhammad alikosa kujua habari hizi kwa sababu hajui kusoma. Kama angejua kusoma Muhammad, angejua Yesu ni mwana wa Mungu, angekuwa mwinjilisti mzuri katika bara la Warabuni, na hatungekuwa na msikiti Moro, hatungekuwa na msikiti Nakuru. Lakini kwa sababu tu Muhammad ya kushindwa tu kusoma tu, ndio naona msikiti huu hapa. Soma andiko.
inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Inasema nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe, hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwamini asipotee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na nini?
Na uzima wa milele,
Kwa hivyo wale wanaamini mwana wa Mungu ndio watapata.
uzima wa milele.
Sasa Waislamu, tafuteni njia nyingine ya uzima, maana kama hamtakubali Yesu ndiye mwana wa Mungu, uzima hakuna. Kwa hivyo kama kuna watu mnafaa kupenda ni sisi. Tumekuja kuwaokoa. Yuda 1:23. Tumekuja kuwaokoa, kuwatoa motoni, kuwapeleka kwa uzima. Hiyo ndio ile na nimekuambia nikikuja, tumekuja kwa ajili ya Waislamu. Hiyo ndio imetuleta hapa. Kwa sababu kuna injili ambaye wameficha vichwa, wachungaji wenyewe hawahubiri. Wahubiri wa leo ni kusema praise God, panda mbegu. Lakini injili ya kuokoa kwao iliishaga kitabu. Soma andiko.
Hii Yuda 1:23 inasema, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto.
Inasema nini? Kwa hivyo wengine tuwaokoe kutoka kwa basi.
Moto.
Kuna kitu kingine mwalimu wangu Tonando nilikuwa nimefikiria.
Naam. Naam.
Pengine tumesoma Matendo ya Mitume, tukasoma Wakorintho.
Aha. Naam.
Sasa kuna mwingine amesema hapana, hizo ni vitabu za Paulo. Hizo ni vitabu za Paulo na Paulo ni mtume wa uongo.
Oh. Oh.
Sasa tunawawekea kibano.
Naam.
Chukua hiyo Minhaji Muslim, yaani hadithi sahihi ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 42 soma.
Ninayo. Sahihi Muslimu hivi. Naam, inasema hivi.
Muhammad aseme ya kwamba ni vitabu gapi Waislamu wanafaa waamini. Sasa sikiliza hiyo
Ukurasa wa 42.
nabii
Mambo yanakaa vizuri hapo tu.
ukurasa wa 42 sahihi Minhaji Muslim. Najua huko kwa internet wanabisha, wameanza kusikia na makobora inakuja sasa, wanasikia nuclear. Ninajua huko sasa wanakufa huko sasa.
Maana wanatufuatilia kwenye mitandao.
Haya, soma hiyo.
Tuko live.
Ndio
Inasema hivi, Muislamu anaviamini vitabu vyote Alivyoteremsha Allah.
Muislamu Alivyo. Kwa hivyo Muislamu anaamini vitabu vyote alivyoteremsha nani?
Naam, Allah na nyaraka alizopewa baadhi ya mitume wake.
Na nini nyingine? Nani? Kumbe Waislamu wanaamini vitabu vyote na wanaamini nyaraka.
Naam.
Sasa kama Paulo hakupewa nyaraka, ni nabii yupi ambaye Waislamu wanaye aliyepewa nyaraka? Hiyo inaitwa kibano. Mpaka kiama hawatajibu hiyo.
Maana hakuna.
Hakuna, watatoa hapo kama si Paulo. Sasa tunaingia katika territory inaitwa sehemu nyeti, ambaye sasa mahali ambapo utakapoingia sasa inaitwa, sijui niite jina gani nzuri, ha? Yaani mahali sasa pahali kabisa kabisa mahali nisaidie 19:19 Qur'an. Hapa sasa sikiliza Muislamu, Muhammad hata kama alisema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, hili jambo lilimpiga chenga. Maana alisema ya kwamba Mariam alizaa, lakini mtoto wa Mariam alitolewa mbinguni ndiye akaletewa Mariam. Sasa kama alitolewa mbinguni ndiye akaletwa kwa Mariam, huyo mtoto ni wa nani kama ametolewa mbinguni? Sikiliza andiko.
Kitabu cha Qur'ani Suratul Maryam.
Inaitwa Suratul Maryam. Hiyo ni sura ya mamake Yesu. Na ndani ya Qur'ani hakuna sura ya Amina, mamake Muhammad hakuna.
Naam.
Mamake Yesu. Soma andiko.
Inasema 19:19.
Ndiyo.
Malaika akasema,
Malaika akasema,
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndiyo. Ati
Mtakatifu.
kumbe mwana aliyezaliwa na Mariam ni mwana.
Mtakatifu.
Sikiliza Muislamu, hiyo ndiyo maana Mungu akasema nimemtoa mwana pekee. Maana hakuna mwingine mtakatifu kwa hii dunia except Jesus. Yesu maisha yake yote ni mtakatifu kwa mujibu wa Qur'an. Lakini Mtume Muhammad maisha yake ameishi maisha ya dhambi. 47:19 Qur'an. Muhammad anaomba msamaha kwa dhambi zake, dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Soma tusikie.
Inasema si maneno ya kupagasiwa, ni kweli.
Inasema nini?
Inasema hivi, jua ya kwamba hakuna abudiye kwa haki
Ndio. Muhammad anaambiwa jua ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki isipokuwa Allah.
ila Mwenyezi Mungu. Naomba maghfira
Muhammad omba msamaha.
kwa dhambi zako
Wewe Muhammad, dhambi zako.
na dhambi za Waislamu wanaume
Waislamu wanaume wana dhambi.
na Waislamu wanawake.
Kumbe Muhammad ako na nini?
Ako na dhambi, wana dhambi, wana dhambi, hana dhambi.
Waislamu wanaume wana nini? Waislamu wanawake wana nini? Lakini Yesu hana. Yesu ni mtakatifu. Pinga hiyo. Pinga hiyo. Yesu ni mtakatifu na ndiyo Mungu hakunyamaza. Wakati Yesu alipokuwa yeye ni mwenye haki, Mungu aliongea akasema nini? Mathayo 17 mstari wa 5. Mathayo 17 mstari wa 5. Soma hiyo.
Naye inasema kitabu ni cha Mathayo 17 mstari wa 5.
Inasema nini? Ndiyo.
Nayo pumzi ya Mungu inasema inasema hivi
Inasema nini? Ndiyo.
17:5 pumzi ya Mungu inasema, alipokuwa katika kusema,
Alipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
tazama wingu jeupe likawatia uvuli.
na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu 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 ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ndiyo. Nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni naye. Musikieni yeye. Hiyo ndiyo Biblia, hiyo ndiyo kweli. Tafuta hiyo kiti, wekea huyo shehe hapa. Weka katika ile sehemu ambayo serikali wanasema baribari, wasije wakatukamata hapa. Weka hapo mbali, akalie hapo, alafu tusimsaidie kama atasaidika. Karibia hapo shehe. Karibia hapo kidogo tu. Hapana, pale kwa hiyo nini? Hapo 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 hapo. Hapo sasa mpe maiki. Alafu chukua kamera yako, weka pande hii ya chini sasa ndio uweze kuchukua. Usije akakuchukua mgongo. Asalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Mimi naitwa Francis Dasha. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Adam.
Unaitwa nani?
Adam.
Alan. Alan, mimi ni Mkristo na wewe Muislamu kuzaliwa ama kusilimu?
Mimi ni Muislamu. Mzaliwa.
Umezaliwa ukiwa Muislamu.
Aha, mashallah. Sasa kitu ambaye ninataka nikuambie leo, tumekuwa hapa na tumekuja hapa kwa ajili ya mada inayohusiana na uwana wa Yesu kwa Mungu. Yaani Yesu ni mwana wa Mungu, jambo ambalo tumepata Waislamu hawajui. Unakubali?
Sitakubali.
Hujakubali Yesu ni mwana wa Mungu?
Sijakubali.
Una hoja gani ambazo unaweza ukatoa ama una swali gani ya kutuuliza?
Kwa sababu mimi sijajua kama Yesu ni Mungu.
Hatujasema Yesu ni Mungu kwanza. Mada yetu tumesema Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Wewe unakubali Yesu ni mwana wa Mungu? Unakubali? Chukua microphone. Unakubali Yesu ni mwana wa Mungu?
Yes.
Unakubali eh?
Yes.
Haya, mpe huyu. Huyu anakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa wewe unahitajika kwanza kuwa mmebatizwa lazima. Hebu nisaidie. Tena umetolewa hapo. Hebu nisaidie 3 8:37 Matendo. Hiyo ndio shida sasa. Hiyo ndio shida. Haya, soma hiyo 8:37. Huyu ashakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Usimlazimishe bwana huyu, acha akae pale akubali Yesu ni mwana wa Mungu, aokoe nafsi yake.
Sasa
Hakuna mtu anaingia kaburini na mwingine.
tena
Mtu anaingia kaburini kivyake. Usibebewe na mtu imani yako.
anakuja kukatazwa.
Ati mtu akulazimisha ya kwamba lazima ukubali hii. Kataa. Si lazima uwe. Hii ni nchi huru. Hapa si Warabuni ama mahali ingine, hapa ni mahali kuna uhuru wa kuabudu. Popote unataka. Haya, soma 8:37 Matendo ya Mitume.
Inasema hivi 8:37 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Inasema Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote wote inawezekana.
Unasema nini? Yafanyaje? Twende.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akanena nini? Twende.
Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Ndio. Filipo naye mpe maiki. Wewe umekubali Yesu ni mwana wa Mungu. Na kuna mwingine alikubali ndani ya Biblia. Kuna mwingine alikubali ndani ya Biblia akabatizwa. Wewe umebatizwa baada ya kuamini hivyo? Utakubali kubatizwa?
But
Utaki kubatizwa kwa nini?
siwezi kubali kwa sababu mimi ni Muislamu.
Sasa Muislamu, hebu nikuonyeshe Muislamu akubali Yesu ni mwana wa Mungu, mpe usikie. Kama umekubali Yesu ni mwana wa Mungu, wewe si Muislamu. Qur'ani sura ya 2 aya 116. Wewe saa hii kwa mujibu wa Uislamu wewe ni kafiri saa hii. Hebu sikia hiyo. Kwa hivyo kama wewe unakubali Yesu ni mwana wa Mungu kwa msikiti toka kabisa. Huko hakuna nafasi yako. Soma andiko.
2:116 inasema makafiri na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mpe maiki. Kumbe Qur'ani nasema wale wanasema Mungu ana mtoto ni nani? Wale wanasema kwa mujibu wa Qur'ani. Wale wanatumia microphone vizuri. Wale 1 2 1 2. Wale haya 1 2 1 2. Sawa sawa. 1 2. Aha. Kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani inasema wale wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto ni makafiri. Na wewe umekubali Yesu ni mwana wa nani? Si umekubali Yesu ni mwana wa Mungu? Umekataa tena? Nasema ni nani? Kwa nini unakataa hivyo? Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu ni mtume.
Mwana wa Mungu ni mtume. Muhammad ni mwana wa Mungu. Kwa andiko gani? Kwa andiko gani?
Yesu amekuwa aje? Yeye ni Mungu, yeye ni mtume.
Yesu vile amekuwa. Mpe usikie. Mimi niko na andiko Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe utoe andiko Muhammad ni mwana wa Mungu. Mwalimu wangu, naomba unisaidie kitabu kinaitwa Wakorintho wa pili 1:19.
Naam.
Mimi si Mkristo.
Umeenda wapi tena?
Naenda kwangu.
Umeenda eh? Haya, tuonane.
Najua ni vile amekatazwa na yule bana.
Sasa unajua hawa mabwana ni wale wa kwenda msikitini tu, maana mtu alizaliwa akalelewa, si ati ya kwamba ana kitu anaweza sema. So unaona microphone tumempa imemshida. Haya, kuna yule aliyetangulia. Kuna yule aliyetangulia alikuwa anataka maswali. Yule wa kwanza
Naona kulikuwa na mzee pale kwenye kibanda.
mwenye alikuwa pale kwenye kibada. Mzee wa kibada uko wapi? Njoo. Njoo sasa.
Muda wako ndio huu, muda wako ndio huu.
Sasa muda wako ndio huu. Mzee mwenye kibanda kuja. Ama amekimbia kusali. Naam. Sasa kitu ambaye Tumepata ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na haipigiki, na tumefikisha ujumbe hapa na tumemalizia. Kwa hivyo Ustadhi Onyango, nafasi ni yako sasa, alafu tufunganye tuweze kuondoka. Ujumbe umefika, tunasema message sent.
Umefika. Naam.
Haya, kuja Onyango. Onyango kuja nawe uweze kuraba maiki, maana kutoka hapa bila kuraba maiki ni kosa la jinai. Onyango, tunakugoja hapa. Hapa tunakugoja mahali ulipo juu. Sasa nafikiri wale ambao wametusikiliza wameweza kutuelewa. Tumekuja, hebu nipe 28:1 Methali. Mwenye haki ni mjasiri kama simba, lakini ukiona mtu muoga hawezi akasema imani yake hata haielewi. Unajua kuna Wakristo ambao wanasema ni Wakristo maana walipatikana kwa ajali. Yaani mimi nilizaliwa hapo nikalelewa hapo, asomi hata Biblia hajui, hata ana. Na sasa hiyo ako na baisikeli, ako na pikipiki na Biblia ana, ni agiri moja. Nunua Biblia, soma. Usielezewe na watu imani. Soma imani yako. Sikungojea mchungaji akuja akurupuke maneno useme umehubiriwa. Pana, jisomee maneno ya Mungu. Haya, soma. Hai. Soma andiko hiyo.
28
Mmoja Methali. Naona Onyango ni kama ameenda. Sijui ameenda pande gani.
inasema waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu,
Waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu.
bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Aha. Bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Mungu wa mbingu aweze kuwabariki. Msomaji, malizia mkutano kwa ombi, alafu tufunganye tuweze kuondoka.
Kwa hivyo tutakuwa ni wenye kuomba popote ulipo. Muumba wa mbingu na ardhi, tunakuja mbele zako mida hii tukiwa na wimbo wa shukrani kwa ajili ya kutupa nafasi hii ya kupumua, na awali ya yote umetujalia tumeweza kufikisha ujumbe wako vile ulivyokusudia. Tunapotawanyika tena, uwe pamoja nasi. Naomba haya machache kupitia katika jina la Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Amen.
Kama huyu jamaa anakuja,